Naweza nikasema ni kiongozi alioacha kitabu kikubwa ambacho hakiwezi kwa hakika kujazwa kurasa zake na kitachosha kusoma kwa sababu mtu atasoma mpaka atachoka. Ameacha historia ndefu, japokuwa uongozi wenyewe sio muda mrefu sana hivyo, lakini ameacha historia ndefu. Kwanza ndio kiongozi pekee katika nchi yetu ambaye amekuwa kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na akaja kuwa kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni jambo la kwanza. Pili, ndio kiongozi ambaye ameacha rekodi kubwa ya ajabu, ameandikisha rekodi ya kuanzisha mageuzi katika taifa letu. Ndio kiongozi ambaye ameanzisha mageuzi katika taifa letu. Ameongoza nchi hii katika sasa chama kimoja, bado ni mfumo ule, na bado akaliongoza taifa hili baada ya kuwa katika mfumo wa vyama vingi. Hilo ni jambo la pili. Amekuwa ni kiongozi ambaye aliongoza taifa katika mazingira magumu mno, magumu mno. Wakati ule Ulaya Mashariki inaanguka ile siasa ya komunisti na kuja glasnost na perestroika kwa wenye kumbukumbu, wakati wa Mikhail Gorbachev anamuondoa Boris Yeltsin kule Urusi, na siasa za dunia zinabadilika kabisa, mahusiano yanabadilika kabisa, diplomasia inabadilika kabisa, uchumi unabadilika kabisa, na ujamaa unaanguka kwa viwango vya hatari ambako sisi tulikuwa tumejiegemeza sana kwake, lakini bado aliweza kuliongoza taifa. Ni kiongozi pekee ambaye aliongoza taifa hili likiwa kwenye mazingira magumu mno sana, magumu mno, na ili lieleweke wazi na wala watu wasipepese macho na kuzipeleka sifa pahala kusikostahiki. Mwinyi ndo rais alolirejesha taifa katika mstari na kulipa hatua nyingine mbele ya kiuchumi kuliko rais yeyote, na ukweli ambao hatuwezi kupinga. Maana watu walifika kufulia magwanji, watu wanafulia mapapai, na kufua nguo wanafulia majani ya mapapai, watu walifikia kuvaa matairi ya magari badala ya viatu. Kila kitu kilikuwa kimeharibika wakati Mwinyi anapokea madaraka kutoka kwa Mwalimu Nyerere. Tulikuwa tumewekewa vikwazo vya kimya kimya na mataifa ya Ulaya baada ya kuonekana si wakakamavu hata kufuata siasa zao za kibepari. Mwinyi akaja na akafanya ruksa, bidhaa zikaingia, vyombo vya habari vikapata, televisheni zikaingia, radio zikawa nyingi, vituo vya matangazo vikawa vingi, watu wakaruhusiwa kufanya biashara. Ndio mtu wa kwanza kuruhusu ile trade liberalization, yani ule uhuru wa biashara ni Mzee Mwinyi. Na ni Mzee Mwinyi huyu huyu ambaye alifanya taifa hili kuamka sana kielimu, kwa sababu aliruhusu shule binafsi kuwepo na mifumo binafsi ya kielimu kuwepo na kadhalika na mambo mengi mengine. Yani ni vigumu sana kumzungumzia Mzee Mwinyi katika mazingira ya kawaida. Ni kiongozi pekee aliowajibika kuonyesha uwajibikaji wa ajabu sana kwa kujiuzuru waziri wa mambo ya ndani wa shule, jambo ambalo lilikuwa ni kubwa mno. Kujiuzuru waziri bwana, itakuwaje? Mtendaji wa kata hata kujiuzuru, akajiuzuru waziri wa mambo ya ndani yule bwana mkubwa, akaenda zake nyumbani kuketi, mpaka anakuja kuteuliwa kwa balozi kule Misri, yuko nyumbani kwake muda mrefu, wala hana shaka. Ni kiongozi alikuwa mwajibikaji mno na akifanya kazi kwa upole sana, lakini kiongozi ambaye alikiimarisha sana Kiswahili, lugha adhimu ya taifa, ambayo imekuwa ni nyenzo miongoni mwa nyenzo muhimu kabisa na tunu ya taifa katika kuimarisha taifa na kuimarisha mahusiano baina ya taifa ile mataifa mengine, lakini pia kuleta muungano wa kifikira, kimwelekeo, kimtizamo katika nchi yetu na kupunguza sana ukabila. Yeye mwenyewe alifanya kwa vitendo, kwa Kiswahili kukipa nguvu, na hata akiwa rais bado alikuwa anaonekana mtozi yule malenga wa hatari, maana hata akiwa anahutubia baadaye atazungumza neno ambalo pengine taarifa ya habari imetoka mahala fulani na kusema hapa kumekuwa na kasoro fulani. Basi huyu bwana mkubwa, kiongozi wa mapatano, makubaliano, maridhiano na kadhalika na kadhalika. Naam.